Vibaya sana, vibaya sana, vibaya sana. Hamna nyumba ya kulalia, nahangaika na watoto, nahangaika na watoto sana, lakini Mungu yupo, nayekaza, nalima, nafanya nini, lakini mzungu anakuja ananifuata. Mjungu akaija yamfuatilia kwa kweli, aho yanderera abana.
Yaani baada ya mama kufariki, ili tupate elimu tulihangaika sana pamoja na ndugu zangu. Tulihangaika tuko madaftari na makalamu nini nini na nini, kwa sababu shule na yenyewe ilikuwa ya mbali, kutoka nyumbani kwenda shuleni ni kuhangaika tu, mambo ya chakula ni mimi, mambo ya kila kitu, yani shida ilikuwa shida kwa kweli, kwa sababu mama alikuwa anatutafutia chakula na mzee, na makalamu alikuwa ni mama, lakini tulivyo mama na baba kutoka ikawa hivyo tena, tukawa tunahangaika sana. Sasa mimi nilikuwa nahangaika sana kwa ajili ya kuwatafutia ndugu zangu daftari, kalamu, uniform, makaptula nini na nini. Basi tulipata shida kweli kwa ajili ya mama kuondoka na baba.
Dada yangu aliugua ugonjwa huo ambaye nilikuwa namfuata mimi na nilimuuguza. Baada ya kumuuguza dada yangu, niliona ni jinsi gani alivyoteseka, ule ugonjwa ulivyomtesa. Tukamuuguza pale nyumbani, baadaye ikashindikana, tukampeleka hospitali. Hospitali hata hatukuweza kupata madawa yoyote ya kumtuliza. Akaendelea na maumivu, akazidi kudhoofika, basi hakuweza kupona, akafariki. Hasa tangu hapo tukawa na uoga, tukawa tunaogopa sehemu yoyote ambapo tulikuwa tunaona mtu ameugua huo ugonjwa.
Wengi walikuwa wanapa dawa hizi dawa za kwetu za kunini za majani, Lakini ni majani yanayotibu malaria. Wengi walikuwa wanasema kwamba labda ni malaria, labda ni nini, lakini baadaye, lakini kwa kuwa walikuwa na ile mentality, Walikuwa wameshajenga yani mawio ya kusema kwamba huu ugonjwa ni wa dhuluma, eh? Basi watu hawakushughulika sana, walikuwa na wapa dawa hizi zetu za kienyeji za malaria, za kutengeneza.